Hujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni mwendelezo wa habari, matukio na burudani pia, lakini leo nimeona nikujuze habari moja inategemeana na namna utakavyoipokea, lakini kwa ujumla ni habari ya kusikitisha kidogo, ya kuhuzunisha, japo ni breaking news katika vituo na vyanzo mbalimbali vya habari kwa sasa nchini Tanzania. Tunajua wengi tunakumbuka kwamba leo ilikuwa ni siku ya hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya ambayo imefanyika huko Mahakama Kuu, ambapo leo ilitakiwa mbivu zijulikane na kujitenga na mbichi. Jambo la kusikitisha sana, Sabaya amekutwa na hatia. Sabaya amekutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Awali ya yote alikutwa na hatia hiyo, lakini alipewa wasaa ama nafasi ya kujitetea. Tunajua alikuwa anakabiliwa na kesi ya unyang'anyi ambayo ilikuwa inakimkabili muda mrefu yeye pamoja na wenzie watatu. Sasa changamoto kubwa imekuja kuibuka sasa kutokana na mwenendo wa kesi yake, ambapo awali alijaribu kujitetea kwamba alichokuwa anakifanya hayati baba aliyekuwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Joseph Magufuli alikuwa anafahamu alichokuwa kikifanya, lakini pia alisema mheshimiwa makamu wa rais wa sasa naye alikuwa anafahamu alichokuwa akifanya, hivyo alifanya kwa kutumwa na serikali, jambo ambalo lilileta picha mbaya sana kwa serikali. Sasa leo mara baada ya kupewa nafasi ya kujitetea, aliyekuwa DC wa Hai Lengai Ole Sabaya amekutana na hatia na amepewa muda wa kujitetea ili apunguziwe adhabu hiyo. Ameiomba mahakama kuwa imuonee huruma, kwani sio yeye bali alikuwa anatekeleza maagizo ya mamlaka yake ya uteuzi, na ana mchumba walikuwa wanatarajia kufunga ndoa, na mahali ameshalipa kwamba alikuwa na mchumba ambaye walikuwa wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni na mahali tayari ameshalipa. Sasa mara baada ya mahakama kusikiliza utetezi huo, baadaye ilimkuta na hatia na kwamba mahakama ya hakimu mkazi ya Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake mara baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Sasa changamoto imekuwa kubwa kubwa mno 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 kupitia taarifa hii. Sasa taarifa hii imechapishwa kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii, huku Global Publishers nao wakiandika kwamba hakimu mkazi Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi kwa kutumia silaha, lakini pia uporaji na makosa mengine ya jinai. Sasa comments zimekuwa nyingi sana. Of course, kabla sijakupitisha kwenye comments, tunajua kwamba duniani bana tunapita na hivi vyeo huwa vina muda wake. Ni kofia tu ambayo unaweza kaivua ama ukapachikwa na kuvuliwa muda wowote. Comments ni nyingi sana, huku mwingine anasema Bahenge anasema waliomtuma nao miaka mingapi? Huku mwingine anasema Hamid the Brazilian anasema bravo bravo, funzo kwa wengine. Kuna huyu anaitwa Mchele 04, yeye anasema mchela bado Makonda, huku wengine anasema wahi tuwai. Mwingine anasema bye bye, ulikuwa unavimba ukionywa na Lema, lakini hizo miaka ni kidogo, wangesema 90 years. Da, aisee. Wengine wanasema Sabaya bye bye, wengine wanacheka kabisa. Wengine wanasema huyu anasema safi, da aisee, wengine ui safi, wengine wanasema basi huko magerezani atakuwa DC wao. Mwingine anasema do, huyu mwingine ameonyesha alama kusikitika kabisa. Mwingine ameshangaa, lakini wengine anasema Jesus Christ, anaitwa Frida Salinja. Christian Fiasco anasema tunajua ni uongo. Wengine anasema kazi kweli kweli, wengine anasema mawe, sheria duniani haki mbinguni.
Wengine wanasema akate rufaa, wakati anasema awe acha unafiki. Comments ni nyingi sana, lakini kiuhalisia ni habari ambayo imekuwa ni breaking news ambayo tumeona kama Hatua TV tukusogezee moja kwa moja mapema kabisa. Ni peji nyingi sana ambazo zimezungumzia swala hili. J Maudaku amesema Sabaya na wenzake wahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Na wameandika aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi kwa kutumia silaha. Wengine wanasema na viboko kabisa. Comments pia zimekuwa nyingi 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 nyingi. Kinachonishangaza kidogo ni kwamba asilimia kubwa ya watu wengi wanao comment katika peji hizi ni wale ambao wanaonyesha kufurahia hukumu hiyo. Sasa jambo la kujiuliza ni kwamba kwa nini watu wafurahie hizi hukumu? Kwa nini watu wafurahie kuhukumiwa kwa Ole Sabaya? Ni jambo ambalo pia tunatakiwa tujiulize kwamba ni kwa nini wengi wanaona ni jambo la kawaida kwa Sabaya kuhukumiwa. Of course I say, jamani, nchi hichi, ndugu mpenzi mtazamaji, mbali na nchi, lakini tunatakiwa kuwa makini sana. Sheria ni msumeno, kufuata sheria muda wote ni jambo jema sana, ni jambo jema mno. Mwananchi wao wanaandika kwamba Sabaya hatiani. Wanasema hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odira Amworo amesema kuwa ameridhika na mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake na kuwatia hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Mara baada ya kuwatia hatiani, wakili wa serikali amesema hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani ya washtakiwa wote watatu na kuiomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela na viboko. Hii ni habari kutoka huko Mwananchi. Of course, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza ni kila kona habari ni za Sabaya, kila kona habari ni za Sabaya. Jambo kubwa leo kote huku ni kuhusu Ole Sabaya. Of course ni habari ambayo imekuwa kubwa sana. Nasi acha maoni yako hapo basi ili tujue kwamba wewe unazungumziaje hukumu hii. Je, ni sahihi ama unahisi ingekuwaje? Lakini jambo pia, una maoni gani kwa watu wengine wenye vitendo ovu ambavyo huwa ni vya uvunjifu wa amani, lakini pia vya kuleta mkanganyiko katika jamii yetu? Acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutapokusogezea updates mbalimbali za kinachoendelea. Nikutakie ufuatiliaji mwema, lakini comment yako ni muhimu sana. Unazungumziaje hukumu hii? Ni sahihi au iko chini ya kiwango? Kumbuka tu kwamba Hatua TV with you everywhere.